Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tumeweza kushuhudia namna ambavyo msanii Zuchu ameweza kufanya baby shower ya mtoto wake, lakini pia tukashuhudia Diamond Platnumz, baba wa mtoto, na yeye akahudhuria katika hiyo baby shower. Lakini cha ajabu na cha kushangaza hatukumuona mama mkwe wa Zuchu, Mama Dangote, pamoja na wifi wa Zuchu ambaye ni Esma Platnumz. Na mara nyingi sana hii story imekuwa ikizungumzwa sana, japokuwa haina ushahidi rasmi moja kwa moja, lakini kwa asilimia kubwa Mange Kimambi, dada wa taifa, ameshazungumza mara kwa mara hii story kwamba Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz hawampendi Zuchu, hawajawahi kumkubali Zuchu kuwa katika familia ya Diamond Platnumz, na ndio maana wanamtenga, ndio maana wanaonesha chuki hadharani, kwa sababu ukiangalia swala zima la kumkaribisha mtoto na ukiangalia familia yao ndiyo ambayo inaongezeka, ukoo ndio ambao unaongezeka, lakini wao bado wameendelea kuweka zile chuki za kila siku, bado wameendelea kuweka vinyongo juu ya Zuchu. Na hatukutegemea kweli Mama Dangote tumkose katika baby shower ya Zuchu, wala Esma tumkose katika baby shower ya Zuchu. Cha ajabu na cha kushangaza tukawashuhudia mashemeji watu akina Ricardo Momo, Idi Santos, wote hao tumewashuhudia wakiweza kumpatia sapoti kubwa sana Zuchu, lakini mama mkwe wake pamoja na wifi yake Esma Platnumz wamegoma kabisa kuhudhuria. Sasa siku ya leo Mange Kimambi, dada wa taifa, ameamua kueleza nini ambacho kimesababisha Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz kushindwa kuhudhuria katika baby shower ya Zuchu. Kwanza kabisa kitu ambacho Mange amekizungumza, amedai katika familia ya Diamond hakuna mtu hata mmoja ambaye anaamini kama kweli Zuchu ndo huyu huyu Zuchu amefanikiwa kumtuliza Diamond. Unajua Diamond alikuwa ni mwanaume fulani hivi ambaye kwa asilimia kubwa sana maamuzi yake alikuwa anayafanya baada tu ya mama yake mzazi Mama Dangote kumshauri. Yani Diamond anamsikiliza mama yake, mama yake akimwambia huyu mwanamke simtaki, anaachana naye. Huyu mwanamke ondoka naye, anaondoka naye. Lakini kwa sasa hivi baada tu ya kuwa na Zuchu, Mama Dangote aliweza kumshauri Diamond kwamba achana na Zuchu, sijampenda, mambo kama hayo. Lakini Zuchu alifanikiwa sana kumbadilisha Diamond, kumuonesha kwamba mimi ni mwanamke wako sahihi na kupenda mapenzi ya dhati, na hivyo Diamond akashindwa tena kusikiliza ile kauli ya mama yake. Unaweza ukajifunza kitu kwa Zuchu hapo kama mwanamke, kwa sababu ukiangalia ameweza kusimama katika nafasi yake kama mwanamke kwa Diamond mpaka Diamond akashawishika kuwa naye, akashawishika kuendelea kumtetea dhidi ya familia yake licha ya kwamba familia yake haimkubali hata kidogo. Sasa Mange Kimambi anakuambia hicho ndo kitu ambacho Zuchu amefanikiwa kuweza kumteka Diamond na Diamond kutosikiliza tena yale maneno ambayo mama yake alikuwa anamshauri mara kwa mara kuhusiana na maamuzi ya wanawake ambao amekuwa nao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.